Hatujategemea hiki ambacho tumekiona. Kwanza hongera na pongezi nyingi sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Nice. Kwa mara ya kwanza sisi ambavyo ulikuwa unatucheck kutuambia kwamba bwana karibuni tunafungua ofisi, tulikuwa tunadhani itakuwa ni production company na nini kama ambavyo ilikuwa before. Tumekutana na look tofauti, inatuambia Lukamba lese atakuwa yuko na bebe ama ni ofisi yake, mawili kati ya hivi vitu. Kwa nini umekuwa inspired kufanya hii biashara, ama kuna mtu ambaye ni wa kike amekuinspire kufanya hii biashara?
Nilijua waandishi swala lazima mtalisema. Labda nikwambie kitu kimoja. This is my girlfriend, yeah? So ni mtu ambaye alikuwa anapenda nywele sana. Nywele sana. Hapa katikati nilitokea kupata tatizo sana kwenye kuna mtu alienda kunizushia polisi kwamba mimi nimemtishia kumuua. So akaenda mahakamani, ni mtu alikuwa unaona jua kabisa yani unamwona dogo kama anashinikizwa na watu, kwa hiyo ilikuwa misukosuko sana. So huyu ni mwanamke ambaye alisafa na mimi kuanzia miezi kama 8, unajua mimi naenda mahakamani kila siku, unaelewa? So mwisho wa siku nimekaa nikaona nikasema ngoja nimtunuku duka la Pendeza Hair, ya kwa sababu ni kitu ambacho kwa anapenda, alikuwa anapenda nywele, anapenda nini, so ni kama fadhila tu. Ya, kwa sasa hivi mimi na hela kiukweli. Mimi na hela sana jamani, nisiwafiche. Bosi imeniingizia hela nyingi sana.
Nice.
Yeah, imeniingizia, so nikaona wacha nimtunuku kama shukrani. Nimfanyie surprise leo bwana, kwamba duka lako hili hapa mpenzi wangu. Yeah, hivyo.
Nice. So tutakuja kugusa kwenye hiyo issue ya kesi, lakini kwa sasa hivi tuongelee kwanza duka. So idea ya kuiweka eneo hili na ilikuwa ni ya kwake, that's first. Na second pia tutakuuliza mahusiano yenu yametumia muda gani to the level mkaanza kufungulia na maduka? Instagram hamkawii kuanza kutuambia range na maduka mmewaachia.
Hapa location alitafuta yeye mwenyewe. Nilimpa challenge nikamwambia tafuta location sehemu ambayo unaweza kuwa ukafungua, sababu before yeye alikuwa anafanya, lakini alikuwa anafanya Tabata. Alikuwa na duka lake la Pendezezea Tabata. So ilipofika nikamwambia tafuta sehemu ambayo biashara inaenda. Unajua Sinza ni sehemu ambayo kuna connection ya sehemu nyingi tofauti tofauti. Mtu akiwa Kino anaibuka pa Fasta Ubungo, yani unajua ile, yani inakuwa ni rahisi sana kupata ile bidhaa. So tukaona hapa ni pazuri na pamekaa ki brand kabisa, alafu ni barabarani. Na ndio maana tukafanya hata party fulani vya kukutanisha familia kidogo, tule tu enjoy kidogo ile, yeah.
Okay, Lukamba, tuambie kuhusiana na duka limecost kiasi gani? Tunaona mawigi ya aina tofauti tofauti.
Almost kama milioni 70 80 hivi. 100 eh?
Mpaka inakamilika.
Kwenye 100 fulani hapo.
Ndio. Shem, mambo vipi kwanza?
Poa, mambo.
Hongera pia kwa duka zuri sana.
Asante, nashukuru sana.
Kaka, watu wameamua kutoa duka hivi. Hizi ni Instagram pages ndo zinatakiwa kuandika kwamba amekupa duka, ama kuna namna ni uliamua kumsimama mwenyewe ukaona sasa hapa ndo mchukue Lukamba nimwambie amenipa duka twende mjini.
Hapana. Kwanza kabisa nipende kusema Lukamba, unajua ni mtu mwenye shukurani sana. Ni mtu ambaye kafanya kama aliniambia neno asante, kaona kama neno asante halitoshi. Kafanya kama kuniambia asante, niambie unataka nikufanyie nini. Mimi ni mfanyabiashara. Nikamwambia biashara ambayo niliipoteza kipindi tunapitia matatizo imenitia, aliona pia ilipokuwa inanitia huzuni. Watu kwa sababu watu walitusema sana, mmepitia matatizo, sijui mmefanyaje, mmefunga duka, mmeuza, sijui tulisemwa sana kiukweli. Kwa hiyo kupitia kwenye yale matatizo alipopata akakumbuka kurudisha shukurani. Mimi mwenyewe sikutegemea kama itatokea siku amekuwa na kibunda akaniambia unataka nikufanyie nini mwanamke wangu.
Nice.
Sikutegemea.
Yeah.
Yes.
100% amekufungulia. Hizi interviews zinaishi. Mwisho wa siku msimu kaja kukagombana, afu ikaonekana like
Si ndio?
Mnaanza basi duka lifungua ni yeye ndugu
hey.
Si ndio?
zangu. Pale ilikuwa ni sehemu kubwa sana.
Nikaamua tu kumvuta.
Tumeona kwenye mahusiano yake ya nyuma.
Tunawajua hawa.
Umeona umesema mwisho wa siku nakuja kusema hivi. Basi hata mwisho wa siku angekuja kusema uongo, sikuteseka naye kwenye matatizo, sikuenda naye mahakamani miezi 8. Kwa hiyo mimi naaminigi kile kitu kinachoongelewa kwenye furaha ndio huwa kina ukweli. Ehe, vile zile zingine ni hasira na nini na nini, vinakuaga tu vinakuja kwa sababu yeye kasema hivi na mimi wacha niseme hivi. Lakini uhalisia wa vitu huwa tunaviona vinavyotokea kwa mara ya kwanza.
Mmedumu kwenye mahusiano kwa muda gani?
Almost mwaka.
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 Yes.
Kwani Lukateza umeachana na shemeji yetu mwaka ngapi?
Sasa wewe unashangaa nini? Mbona Dula yeye kaoa nani, kaoa siku mbili kaachana miezi miwili. Hapo unashangaa kitu gani?
Lakini hamjawahi kuexpose mahusiano yenu kwenye mitandao.
Yeah, of course
Nashangaa.
Sijai.
mimi sijawahi na leo ndo for the first time. Yaani kwa sababu niliona haina haja. Yaani mimi siko kwa ajili ya kudate, kwa ajili ya kuonyesha watu. Mimi nafanya maisha yangu bro, umeona? So mimi niko down sana, yani niko down na ndo moja hii unaona sehemu yoyote nimeposti.
Unawaambiaje wa Bongo asilimia kubwa wengi wanadai kwamba Lukamba ni mtu ambaye pia anapenda kulelewa.
Mario.
Mario kinyasi kwa lugha ya kawaida.
Hao ndo nilikuwa ninawataka kwa sababu sio hao tu.
Kitonga fulani.
Hata kipindi anachana na maex zake wengi walikuwa wanamsema sijui anapenda hivi. Saa hizi wamesikia bwana mkubwa bosi imeleta kibunda, wanamtext sana. Ndugu zangu ni simu yake najibu chochote. Kwa hiyo mnajichoresha.
Ha.
Mliondoka kwenye shida, mlikimbia.
Pambe.
Walikimbia kwenye shida. Sasa hivi wanamuona mwanaume wangu ndo kama hivyo wenyewe mnavyomuona, eti ndo kama mnarudi.
Wape.
Jamani ndugu yangu mnajichoresha. Hata mkiongea naye nikiwa sipo ananiambia anakutaja hadi jina. Bora muache tu kujichoresha.
Ala. He.
Hizi interviews zinaishi lakini
Huyu wa sasa hivi atanichamba vizuri maana kananyoosha lilula kaka. Kazi tunayo. Haya ndugu waandishi, endeleeni.
Nice.
hapa wigi ni kuanzia kiasi gani labda?
Kuanzia 300,000.
300,000.
Mawigi yetu ni bei affordable kabisa. Kila binti yoyote ambaye anatamani kuwa na nywele nzuri kama wanavyozionaga kwa mastaa wa nje hapa atazipata.
Okay.
Sio tu zile nywele walizoea kuziona tu wamevaa mastaa wa bongo tu, yani hizi wanavaa paka mastaa wengine wa nje ambao wao wanawapostiga wanasema role model, role model, nywele za role model zenu jamani ziko hapa.
Tumeona baadhi ya wauza mawigi wa asilimia kubwa wanasema wigi nyingi ambazo zinakuletwa Bongo asilimia kubwa zinakuwaga fake.
Ndio.
Na nimeona mmoja kati ya wauzaji wa mawigi Aristote amedai kwamba safari hii yeye analeta wigi ambayo pia haijawahi kuletwa hata siku moja Bongo.
Okay.
Unazungumzaje kuhusiana na hii?
Hata huyo Aristote mwenyewe akileta hiyo wigi yake pia sio original. Yaani Bongo haijawahi kuuzwa wigi original, wala hakuna mwenye wigi original. Wote tunauza wigi hizi za kawaida. Hakuna mwenye wigi original, hata yeye mwenyewe kama alikuwa na hizo wigi original, kwa nini aliacha aje arudi tena sasa hivi? Kila mtu tu ana namna ya kuipromote biashara yake, apate wateja, apate riziki, maisha yaendelee. Kwa hiyo kama anaona Bongo watu wanauza nywele fake, basi wote tunauza nywele fake. Kama anauza original, basi wote tunauza original. Yeah.
Tunaona mastaa wengi sana kwenye interviews wakiulizwa hii wigi bei gani, wanadai labda milioni 5, milioni 6. Ni kweli zipo za bei hizo?
Yeah, zipo hadi wigi za milioni 10. Lakini kwa hapa hakuna hiyo wigi.
Hapa ipo
Nice.
Wala hakuna anayeweza kununua. Hata awe ni star nani, hata mnyie msemeni star wenu, unamjua star wako wa kike wewe hawezi kununua hata nywele ya milioni 3.
kweli?
Japo zipo. Huo ndio kweli.
Kwa hiyo Bongo haijawahi kutokea kuvaa ustaa yote kuvaa wigi ya milioni 10, milioni ngapi?
Sijawahi kumuona. Wewe nionyeshe nani? Au nitajie ni nani?
Kwa hiyo wao wanatudanganya, si ndio?
Kila mtu ana namna ya kujipromote.
Kamba wewe unasemaje? Kuhusu nini?
Kuhusu nini mwandishi?
Umemfungulia wigi, umemfungulia duka la mawigi shemeji yetu.
Yeah.
Ume experience bei za mawigi.
Aha.
Hem, tuambie Lukamba. Hawa mastaa wanatudanganya, si ndio?
Waongo, waongo. Mastaa wa kike ni waongo, hawavai mawigi si hata milioni yenyewe unaweza kumpepesa usimkute amevaa.
Yes.
Waongo.
Yeah.
Umeelewa bwana? Tunawajua. Umeelewa? Sasa unakuta wakija kwetu, au sio? Unakuta wigi imenyooka ya 300,000.
Wanaomba tusiwapost.
Anaomba sipostiwe. Yeye anaenda kule anajifanya tena I can save my 2 million story.
Yes.
Uongo.
Yeah.
Hamna hiyo waongo bwana wewe.
Bwana
Kwa mfano
Waongo.
Lukamba, tumeona posti ya Mange bwana.
Hey. Hey.
Sasa vipi Mange ujio wake anakuja au vipi?
She's my girl.
Au ni kutengeneza nani pesa?
She's my girlfriend. And I'm sorry, baby. So, anakuja, mwana anakuja. Alikuwa ni hapa natoka hapa naenda airport.
Ni nani yako?
She's my girlfriend, you know.
Lukamba hatukuelewi, drama nyingi mbona hatukuelewi Lukamba.
Pata sauti.
Kwa nini kitu gani ambacho mnielewe kitu gani?
Mange unamtaka, shemeji yetu naye yuko pembeni.
Huyu ni mke wangu.
Yule
So wewe ni girlfriend. Unajua ni mke mwingine, wewe si unajua ugonjwa.
bwana unang'ata.
Anajua sana.
Mnajua Mange anampenda sana mume wangu. Anampenda sana. Kwa hiyo nikamwambia bebe, mimi Muislamu bana, inawezekana wewe ongeza tu. Kwani si kwani ni mara ya kwanza kuwa na wake wawili? And tuendelee pale pale.
Mbona kama mahusiano yenu ya mchongo kama hatuelewi elewi yani?
Mimi nawaambia
Uliwa kama mbona kama drama
Au
ukweli.
hii.
mmelipana ili tufanye drama?
No. Mimi nawaambia ukweli.
Basi wakulipe na wewe ndugu yangu.
Nawaambia ukweli.
Anyways, Lukamba, there was a time wakati unafanya kazi na Diamond, Uliwahi kupewa gari au sio?
Eh. Yeah.
Nadhani wewe ni mmoja kati ya wasanii ya watu ambao wamewahi kupewa gari na mpaka leo bado wanayo licha ya kumalizana na Diamond, au sio? Wakati unafanya kazi na Diamond, moja kati ya watu ambao walikuwa wakijaribu kuonyeshwa kwamba uwezo wako unajaribu kushindananishwa na yeye ilikuwa ni Jabulani ambaye ameondoka pia kwenye media, and kuna stories za kwamba na Ndinga pia walinyang'anya. Hizi gari huwa mnapewa kwa style gani? Kwa sababu sio mara ya kwanza kusikia arguments za watu wanaofanya kazi na wasanii kupewa vitu na kusepa na kunyang'anywa. Plus kuna kitu chochote ulikiacha Wasafi baada ya kusepa?
Mimi niliondoka Wasafi na kila kitu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiishi kwenye maisha yako wewe unayoishi ni vizuri zaidi kuliko kuishi kwenye maisha ya kuigiza, unaelewa? Sawa, wasanii wengine wanataka kuishi maisha ya kuigiza. Yaani unataka kuonekana kama na wewe kwa sababu Diamond amemnunulia videographer wake gari, na wewe uonekane kwamba na wewe umempa videographer wako gari. Unaelewa? Hapo ni tatizo sana. Wao labda kwa sababu tu labda wasanii wao na wenyewe mnawajua hohehahe tu kama sisi vile, unajua ile tunaelewana. Mwingine atataka akupe gari kwa aina ya kutaka kwamba aonekane kwenye jamii, amekupa gari, at the end of time labda anawakata pesa. Umeelewa hivyo? Hivyo vitu vipo sana. Lakini kwa hao wasanii hao ndo tunawajua wengine. Lakini for me haikuwa hivyo. For me nilipewa kabisa na ilikuwa yeye mwenyewe ametoa kwa moyo wake.
Hiyo umeiuza.
Fresh me hii Alteza ipo. Siwezi kuiuza ile gari. Ile mimi ni kama tuzo. Umeelewa? Mimi siwezi kuuza tuzo. Ile gari naithamini kwa sababu ni gari ambayo for the first time kwanza imenifanya nikaenda sana hata kwenye jamii. Kwa ajili ya ile gari. Watu wamenijua sana kipindi cha Tandale, watu wanapewa gari nini. So me I respect and I love Diamond a lot.
Zilikuja, sorry, nani Ali, before that zilikuja zile stories za kwamba tulikuwa tunakuona na gari fulani hivi nyeupe unakuja nayo na timu yako nini, kuna namna kama Dasesi ile aliondoka nayo ile
Sasa Lukamba.
Sasa shaikuwa na gari gani nyeupe?
kama no, watu walikuwa na
Ana hakuna Noah bana, ilikuwaga ni nini ile nini
Alfred.
ni Alphard eh?
Nissan La Vesta sijui X-Ray, sijui X-Ray, Nissan X-Ray. Ndio alikuwa na X-Ray. Na mimi sio mtu ambaye napenda sana X-Ray, magari ya kunyanyuka yale. Mimi nilikuwa napenda sana Alteza. Mimi ndio maana muda mwingi sana nilikuwa nikipita tu na Alteza. Nikipita sana na Alteza. Sijawahi wala hajawahi. Mimi sijawahi wala hatujawahi kuwa na gari ya namna hiyo.
Sawa.
Yeah.
Baba.